Ake vipi?
Wewe sungura, ingia humu. Ingia humu.
Wewe utafeli.
Majina naitwa Idi. Mimi napenda kulalamika sana. Idi tuelewe hivyo hivyo, Idi hivyo hivyo. Idi wewe elewa Idi, elewa Idi kama Idi. Mimi naitwa Idi kama Idi. Tumechoka sisi kunyanyasika. Je, watuambie sisi tumekuwa ni bangi? Maana sasa hivi boda boda tunavyonyanyasika tunafikiri zaidi ya bangi. Tunataka tuambie sababu ya sisi. Yaani sisi leo hii tumekuwa tumechoka sana. Boda boda tunaonekana kama vile bangi. Kati ya maskini na watoto wa matajiri ni wapi wanaofanya kazi ya boda boda? Ama sisi watoto wa maskini hatuna thamani? Sisi tunaomba mkuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa watuambie hili swala na naweza kutuachia sisi. Tumechoka hili swala.
Habari. Leo naitwa Tambwe Joni, Mtaliban. Mtaliban ni boda boda. Hapa hapa. Mama Samia, tumechoka. Tumechoka. Tuweke sadimira, tuweke vioo, tuweke nini? Watukamata. Tumechoka. Tumechoka.
Nyonge Amani Lugwanabi, tumechoka na kero za bodaboda, maana kila wakati hatuna raha. Tuambie nchi ni ya nani? Nchi ni ya kwetu, lakini sisi wenyewe ndio tegemezi. Kila kitu kila kidogo wanakuja kutukamata. Sasa tumechoka na kero zetu. Watuambie nchi ni ya nani? Tumechoka.
Kwa majina ninaitwa Richard Benedicto. Mimi ni miongoni mwa dereva bodaboda hapa mkoani Kigoma. Sisi kero yetu kama madereva bodaboda tunasumbuliwa sana na maaskari. Imefikia hatua sasa maaskari wanashindwa kufuata majambazi huko, wanakuja kutufuata sisi mabodaboda.
Boda boda.
Sasa kero yetu sisi ni kwamba tunataka watuambie tunataka tufanye kazi gani? Aidha tufanye bodaboda au tuwe wezi.
Aye.
Sisi kama madereva bodaboda tunaandamana, tunataka watuambie nini tunataka tufanye, kwa sababu tumechoka.
Shida. Fanya nini?
Kila siku tunakamatwa. Huo umebeba una satimira, una elementi, bado unakamatwa vile vile.
Una elementi. Moja.
Sasa sisi kama madereva tumeandamana kwa sababu tumechoka. Aidha liwalo na leo kwa siku ya leo sisi hatukubali.
Kubali.
Tumechoshwa na karaha hizi.
Sasa hapa ndo Tambo Joni boda boda wa Kigoma. Tumechoka kusumbuliwa na polisi. Hawaeleweki. Tuweke vioo haeleweki.
Blaza.
Elementi hatufanye. Wanataka nini?
Blaza. Blaza.
Tumechoka. Sema ndugu wangu.
Shida sio sisi tu. Hebu subia kwanza. Ipo ni hivi, sisi ni mabodaboda wa mkoa wa Kigoma, tumechoka. Hawapigi kura watoto wa matajiri, wanaopiga kura ni watoto wa maskini. Sisi bodaboda tumechoka, kila siku tunakamatwa, kila siku tunakamatwa. Mbona wenyewe pikipiki zao hazijaenea na wakamatani? Watoto wa matajiri hawafanyi hizi kazi za bodaboda, ni sisi maskini tumechoka. Viongozi tutetee, tumechoka. Polisi wa Kigoma wanatusumbua, tumechoka.
Sasa wewe kama mwenyekiti wa hawa madereva bodaboda na bajaji, tukio hili nini hasa kinaendelea?
Kwanza mimi kabisa kabisa na laani kabisa kitendo kilichotokea. Kwa sababu hawa vijana wa bodaboda ni kweli operation inaendelea, na hiyo operation sio kwa ajili ya bodaboda peke yake, ni kwa ajili ya magari pamoja na vyombo vyote vya moto. Lakini hawa madogo inaonekana kwamba wao hawataki kufuata sheria, na nchi yetu inasimamiwa na misingi ya sheria. Sisi tumekaa kwenye vikao kwa ajili ya kuliangalia hili jambo likoje, kwa sababu lilivyoanza sisi tulikuwa hatulijui, ila tuliweza kuwaita katika kamati ya usalama barabarani ya mkoa, wakatoa ufafanuzi. Operation hii inalenga kukagua vyombo vya moto ambavyo havijakidhi vigezo kwa maana ya bima, LATRA, side mirror, wanaongoa side mirror, wanaongoa dashboard, lakini ambao hawavai helmet, na wamepewa maelekezo haya. Hii ni takribani wiki ya tatu operation inaendelea, na hiyo operation sio tu ya kwetu hapa. Sasa baada ya kugundua kwamba bodaboda wengi wana makosa ambayo ni sahihi kwa maana ya leseni, LATRA, bima, sio na helmet, tumekaa nao chini sana kuwaeleza, ila madereva hawataki kufuata hayo. Mpaka leo hii asubuhi nimetoka Kibirizi kwa ajili ya kuzungumza nao, Ila wao wameungana wote, ukiangalia wote hawana side mirror, hawana helmet. Mwisho wa siku wakuja kuzuia watu kupita hapa. Mimi kama mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Kigoma, ni kweli kuna mambo ambayo tulishughulika nayo, polisi walikuwa wanapiga bodaboda, walikuwa wanafanyaje? Hayo yashatatuliwa, wiki moja imeisha. Ila hii hali iliyotokea hapa sasa haikutakiwa kutokea tena, kwa sababu tumeshafikia kwenye maridhiano mazuri. Anayetakiwa kukamatwa ni yule tu ambaye amevunja sheria, na ndio operation inaendelea. Na mimi kila siku niko kituo cha polisi. Lakini hili la kuzuia watu kupita kwenye kufanya matumizi, kuzuia hii roundabout, mimi kiukweli sikubali nao na nimelaani kivikali kabisa. Siwezi kukubali. Mimi naitwa Samuel Lameck Joseph Mtema, ndio mwenyekiti wa bodaboda na bajaji mkoa wa Kigoma. Na isitoshe hata Kasulu limeshatokea, na kesho kutwa tuna kikao Kasulu cha bodaboda wote wa wilaya ya Kasulu.
Kwamba sasa hivi tunafanya doria kuangalia hao bodaboda wanaolandaranda au mitaani. Hatujajua wanashinikiza nini, lakini tuna operation zetu tunaendelea nazo. Sasa tumeshaongea na viongozi wao, wako wanaongea nao huko ndani ndani mitaani, kwa sababu kama unaona sasa hivi unaona huko mitaani, naona wanakimbia kimbia ovyo, wamejificha, si ndio? Sasa baadaye tutakutana na viongozi wao hapa, tutaongea, tutawekana sawa. Sisi tunachotaka amani na utekelezaji wa sheria. Basi
Kuhusu kilichotokea kufunga barabara pale roundabout.
mimi nafikiri sio kufunga, walikuwa wanajikusanya. Na unaona sasa barabara, si unaona imesha kuwa wazi. Barabara iko wazi kwa sasa hivi.
Lakini pia kuna tuhuma mkuu kwamba askari wamekuwa wakiwaonea, wakichukua hata fedha, lakini hawawapi risiti juu ya makosa.
Kwenye wengi kuna mengi. Huyu anayelalamika alete, atuone tu, sisi tunashughulikia kila kitu, wala haina shida hiyo. Tuma tu, mtu anapewa tu, ili mradi huwezi kujua. Sasa mtu hajaleta tuma tukaiona nini na nini, halafu tukaona mtu si akituhumiwa sana shughulikiwa. Kwa hiyo haina shida hiyo, tutaiona.
Lakini pia mkuu, swala kwamba baadhi ya maskari wanakuwa wanavaa jezi za kiraia, hawavai uniform za kiaskari, lakini wanawakamata.
Utaratibu wa jeshi la polisi, wapo wanavaa uniform na wengine kiraia. Huo ni utaratibu wa kazi. Tumeelewana?
Lakini pia operation yenu hii tunajua imekuwa ni kwa lengo la kuleta usalama barabarani kwa hivyo vyombo, lakini kwa wao wanaona kama ni sehemu ya kuwaonea, wanaona kwamba hamkuwapa elimu ya kutosha, ila mmetumia tuseme kibabe kuweza kuwaweka sawa.
Ni kwamba tumetoa elimu ya kutosha na tunaendelea kutoa elimu ya kutosha. Shida iliyopo, hawa bodaboda wengi, hata wengine leseni hawezi kupata. Kwa sababu gani? Hawana NIDA. Wengine sio raia. Umeelewa? Wengine sio raia. Ndio shida iliyopo. Hivi vijiwe vyote vya bodaboda vina walezi ambao ni traffic polisi. Vyote. Nimeenda kijiwe kimoja pale. Kijiwe kimoja nilienda wiki iliyopita. Kile kijiwe kina watu zaidi ya 50, lakini watu zaidi ya 20 hawana leseni na hawawezi kupata leseni kwa sababu hawana NIDA. Kwa hiyo tunawaelimisha, elimu tunazitoa sana na tumeshafanya mpango mzuri, wale walezi wale wasaidie kupata leseni. Kwa hiyo hizo ni maneno tu ya watu. Sasa mtusaidie. Huyu ambaye ana shida sana mlete kwa kamanda uone kama hatujamsaidia. Mimi nafikiri mniache tuendelee na doria kwanza, halafu
Mkuu, la mwisho, sura hii ni mbaya kwa Kigoma kuona sasa mpaka maandamano yanatokea na operation bado inaendelea.
siwezi kusema kama ni mbaya au namna gani. Sisi tunajua tunaendelea kuelimisha na operation za usalama barabarani zinaendelea.
Asante sana kamanda.
Nawashukuruni.
Sawa.